A very good evening and welcome back once again to Bonita Media. Call me Boniface Owino. And if at all we are meeting for the first time, let me just appreciate you for watching this video. Just a reminder that don't forget to click the subscribe button so that any moment there is a video that has been uploaded, it will be very easy for you to get it. And also tell me where you're watching this video from at the comment section. Let me appreciate those who have already subscribed, because without your support, this channel cannot grow the way it has grown. People like Lillian, people like JBs, people like Eferson Shiringa, people like False. Thank you very much. May God bless you. People like Billion. I really appreciate your support. Thank you very much. May God bless you. Asante sana. Now, getting into the discussion, let me start by saying this, that I've been trying to look at, or I've been trying to listen, or I've been trying listening to different leaders. And I've come to realize that Kipchumba Murkomen is not going to last as the CS of Interior. Okay, we can as well say that maybe these people are saying this so that they can show us how much concerned they are. But we know very well that they are not concerned. Somebody like Cherargei, I heard Cherargei saying that Kipchumba Murkomen should resign or should be fired from being the CS of Interior, because as it stands right now, he's not in the country. And a lot of things are happening, which is right. There is nothing constructive that Kipchumba Murkomen has done except showing us who he is, doing a lot of things in social media. Right now, he's not even in the country. He is abroad. We don't know what he went to do abroad. A lot of things are happening under his docket. He's nowhere to be seen.
The crime rate continues to go up and up. And therefore, I think if there is a possibility, if Professor Kithure Kindiki can become a Minister of Interior and also become the Deputy President, he can do it, because now the minister in charge is busy with social media, he's busy traveling outside the country, he's now in Switzerland while the security of the country is deteriorating. We gave him the budget that is needed, we have given him the laws, and therefore I think it is a high time that changes must happen and heads must roll. They either shape up or ship out. That is as we say, so that our people stop suffering.
Another thing, I had our own soprano man, that is Kindiki, trying to tell us what he did when he was the interior of the CS of Interior. That what brings me to this question, that how is that going to help us? If you were, not that you are, if you were the interior, CS of Interior back then, and then you came and became the deputy president, how is that going to help us? Ati you are the battle, wewe mwenyewe ulikuwa unashinda kwa vita, mara sijui ulipigana na Al-Shabaab. Nani alikuona ukipigana na Al-Shabaab? We didn't see you. We didn't see you holding a gun. We didn't see kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Wewe ulikuwa unavaa nguo tu na ulikuwa unavaa sare, alafu unaketi mahali wewe wasubiri vijana wa watu waende wakapigane kwa vita, alafu wewe mwenyewe unakuja hapo unatuambia kwamba wewe ulipigana wapi?
Mimi I can account for my time. Si mimi nimekuwa waziri wa interior wa taifa la Kenya? Si mliniona kule Lamu nikipigana na Al-Shabaab? Mimi binafsi sio kutumana. Si watu wetu walikuwa wanauawa huko Lamu na majangili wa Al-Shabaab? Si nilikuwa naishi huku karibu miezi 6 nikivaa mavazi ya vita? Mliniona hamkuniona? Tulikomesha Al-Shabaab ama hatukukomesha? Hiyo kazi tulifanya mimi ikiwa waziri wa interior na rafiki yangu hapa Aden Duale akiwa waziri wa defense. Mnaona huyo Duale? Mnaona huyo Duale? Mnaona huyo Duale? Mimi na Duale ile Al-Shabaab ya Lamu ndio tulikabiliana nao mpaka wakakwenda. Ama hamkuniona Lamu nyinyi? Mliniona Mpeketoni? Mliniona Poromoko? Mliniona hamkuniona? Mpaka Pangani, mpaka kule Kiunga. And I was there in person. Sio mambo ya kuongea hapa ukiwa Nairobi na kutoa instructions. Mimi nilikuwa hapo live. Hata kuna watu wengine wanasema walikuwa interior minister. Mimi sikuwaona Mpeketoni. Na hiyo Al-Shabaab pia ilikuwa inaumiza watu siku ile. Kweli si kweli? Na ile bandits ya pale North Rift, Si tulikabiliana na hiyo bandits kwa sawa? Kweli si kweli? Mliniona Elgeyo Marakwet, mliniona Baringo na Samburu na Laikipia. Kuna amani, hakuna amani? Si watu wetu wale wako huko wanaishi kwa amani? Si wale watu wa ile bonde la ufa wanaishi kwa amani? Tena mimi nikiwa waziri wa interior, ndugu yangu Duale akiwa waziri wa defense, sisi ndio tulinyorosha hiyo dunia. So mimi nauliza watu ya Thika, Adwaito, mimi mtu nimepigana na Al-Shabaab, mimi nimepigana na bandits. Nilikuwa natembea huko Northeastern, Lamu huko North Rift, unapita hapa bomu inalipuka hapo nyuma yako. Mnanisikia? Unapita namna hii unasikia askari wameuawa hapo nyuma. Unapita hapo unasikia wananchi wanauawa hapo, mpaka tukamaliza hiyo shida. Sasa mimi mtu nimepigana na Al-Shabaab, nimepigana na bandit, nitashindwa na watu ya siasa hapa kidogo, watu kidogo hapa, watu kidogo. Mimi ni noma si noma? Mimi ni fire si fire? Mimi ni fire si fire? Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo, tuendelee, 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 tuendelee.
Wakati ambapo vijana ambao walikuwa wanapigana, vijana ambao mlikuwa mnatuma kwa vita walikuwa wanapigana wanauawa, mbona nyinyi wenyewe, mbona huna hata alama moja ya mtu ambaye alipigana kwa vita? Kama ni kweli ulipigana vita, basi tuonyeshe ishara ya kwamba wewe mwenyewe ulipigana vita. Just one. Alama tu alama tu kamoja, tuonyeshe alama kamoja tu ili tujue kwamba ama kweli huyu jamaa alipigana vita na Al-Shabaab na akashinda. You know, this narrative of people bragging around that I did this, I'm the one who did this. You didn't do it. There are people who did it on your behalf. We can't appreciate you for what you didn't do. We can't, it's like you want to tell us, it's like now, tuanze kusema ya kwamba nani? Nitapeana mfano mzuri na nani? Najaribu kuangalia mfano mzuri ambao naweza nikapeana na nakosa. Najaribu kuangalia mfano mzuri ambayo naweza, okay. Ni kama tuseme, ni kama tuseme watu kama kina Boniface Mwangi, kina Hanifa walipigania majenzizi wakati wa maandamano. Tuseme hivyo. Walipigana kweli? Hamna vita ambayo walipigana, hamna kabisa. Watu kama kina Kasmuel, kina Morara, hamna vita ambayo walipigana. So hao wakija wakaanza kutuambia ya kwamba we really fought for these Gen Zs, we really fought during the Gen Zs demonstration, that is during the 25th of June last year. We really, uongo, you didn't fight, you didn't do anything, you did nothing. You did nothing. So this narrative of these leaders looking for opportunities, just looking for opportunities to sell their name, looking for opportunities to clear their names, to make people think or feel like they are angels. I say that these leaders are not demigods. We should not worship them as if they are gods. If you want to do something, don't do something you want to tarnish the name of others, or you want to look like now you're the best. You are Holy Ghost Junior. You are not Holy Ghost. Kindiki, you are not Holy Ghost Junior. Kindiki, you are worse than even, you know, I've heard him saying that, I don't know, during the time that I don't know, I think somebody like Fred Matiang'i was a CS of Interior. He didn't even fight Al-Shabaab. Yet they were there. So, or after you fighting Al-Shabaab, what else? What benefit did it bring to us? Alafu natuambia kwamba wewe ni mnoma na Sauti Siguna. Ati mimi ni mnoma, mimi ni mnoma. Surely, si ni Sauti Guna, si Sauti Siguna. Mimi ni mnoma, mnoma wapi?
Mimi ni noma si noma? Mimi ni fire si fire?
Mnoma wapi? And then Ichung'wah is saying that a man, okay, Ichung'wah have been saying all along that people abduct themselves, they go to a hotel, they order food, they eat, they spend 2-3 days.
Kijana kutoka Homa Bay amekufia kwa sele ya polisi.
And I want to thank the Inspector General of Police for the swift action he has taken and ask the Independent Police Authority, Oversight Authority, to ensure that they investigate the death of that young man in Central Police Station or in the police station in Nairobi, to make sure that anybody who may have caused that death is brought to book without favor and without fear, because one life of a Kenyan lost is too many lives lost. Kweli si kweli? Sababu utaona wengine wanataka siasa kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini hata hawana haja na haki kupatikana. Ndio nataka niseme tumpongeze Inspector General wa polisi. Nimeona jana ameamuru wale wote walikuwa kazi wakae kando, uchunguzi ufanyiwe na taasisi ambazo zinafaa kama IPOA, na IPOA wafanye kazi yao bila uoga, bila ubaguzi. Kama iko mtu amesababisha kifo ya yule kijana ama Mkenya mwingine yoyote, ashikwe apelekwe mahakamani. Kweli si kweli? Si hivyo ndio tutajenga taifa la amani. Leo ndiyo njukire kule.
So when you're talking about the death of this guy, Albert, so it means that Albert arrested himself in Migori, then took himself to custody, transported himself from Homa Bay, Migori to Nairobi, and then went to Central Police Station, and then took himself into a cell and killed himself. After killing himself, took himself to City Mortuary. That is what you're trying to tell us. Because all these speeches, I've heard him trying to praise IG Kanja. Please, let us stop this narrative. I beg of you guys. This is a death. Somebody has died. Let us stop. These guys should stop politicking everything, every situation, politics. You bring politics even to places where it's supposed to be, it's not even supposed to be brought. Let me know what you think in the comment section.
Shame upon them. Doctors are supposed to serve. They are supposed to serve and save. Police is supposed to protect, not kill. This is injustice. And if we keep quiet, it will continue. How can you kill someone suddenly? Really, because of power?
Viva Comrades, viva! Viva! Viva Comrades, viva! Viva! They normalize killing people, then come with
No more killing in Kenya.
You can say that.
We salute you, my brother.
Long live the
No more killings in Kenya.
Long live! Long live! Long live the fighting spirit of Comrade Ojwang. Long live! Long live! Down with police killings, down! Down! Down with police killings, down! Down! Forward, justice forward! Forward! Forward the right forward! Forward! Forward the truth forward! Forward! Long live the people of Kenya, long live! Long live! Long live the fighting spirit of Kenya, long live! Long live! Down with police killings, down! Down! Down with police killings, down! Down! Forward the justice forward! Forward! Forward justice forward! Forward! Aluta continua!
Aluta continua!
Aluta continua!
Down with police brutality, down! Down! Down with police brutality, down!